Mapenzi yanatatiza, yeah. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza, yeah. Mapenzi yanatatiza, yeah. Yeah. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza. Hey. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza.
Lisa, subiri basi. Lisa, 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 subiri.
Niache niondoke.
Subiri basi kwanza Lisa. Lisa mpenzi wangu. Kwa nini unataka kuondoka na kuniacha mwenyewe hapo? Unajua kuwa nakupenda sana, siwezi kuishi bila wewe, na?
Odemba, tutaishi hivi mpaka lini? Nimechoshwa na haya maisha. Kila siku ni mtu wa kubeti kubeti na wewe. Tutapata maendeleo lini lakini?
Lisa, basi naomba nikuahidi kitu kimoja kuanzia leo kwamba sitobeti tena, eh? Na kuanzia leo nitakusikiliza kwa kila unachokitaka wewe mpenzi wangu. Njoo basi Lisa. Unajua nakupenda sana Lisa, eh? Mbona mvua zinanyesha hivi Lisa, eh? Sawa.
Hebu subiri kwanza. Niahidi. Tola kusamea alafu unarudia tena hivyo hivyo ulivyofanya. Kwa ulichokiomba msamaha hautarudia tena.
Mapenzi yanatatiza. Hey.
Ndugu yangu, tumekaa muda mrefu hapa, lakini tangu muda huo nikikuchunguza naona kama vile uko sawa. Sijakuzoea hivyo, issue nini?
Unajua bwana, hii misemo ya wahenga kuna wakati huwa ina maana kubwa sana. Na leo ndo nimeamini ule msemo usemao samaki mkunje angali mbichi, kwa maana akishakauka sio rahisi tena kukunjika.
Sasa sijaelewa unachomaanisha, naona unaelekea tu mesali, sijui mafumbo, samaki, sijui issue nini, au labda Lisa ameanza kubadilika nini? Nakutania bana. Hebu niambie issue nini mwanangu?
Unajua tatizo haliko kwa shemeji yako, bali tatizo lipo kwangu mimi mwenyewe ambaye nilishindwa kucontrol tabia zangu, na zilipoelekea naona sasa nimekaribia, nimekuwa teja ambaye nashindwa hata kujisaidia mimi mwenyewe.
Sasa ndugu yangu, uteja na wewe wapi na wapi? Na mbona sikuwahi kukuona hata unavuta sigara, labda unakunywa pombe. Uteja unaweza vipi kwa wateja bila kutumia kilevi cha aina yoyote?
Bado uko usingizini ndugu yangu. Kuwa teja si lazima utumie kilevi. Hata ikitokea tu kuna tabia umeshindwa kuziacha, tayari huo ni uteja. Lakini
Sasa mbona ulimalizia hiyo story?
Shoga yangu, nimekuita hapa na matatizo yamenifika hapa. Sijui unanielewa.
Yaani mume wangu nimeshachoshwa na tabia zake, nimechoka kabisa. Yaani huyu mwanaume kamari kamari na yeye. Nikiweka hela ndani hazikai. Nikisema nimehifadhi hela yangu kidogo nirudi niitafute sikuti. Yaani nimechoka, nimechoshwa na hizi tabia zake kabisa. Nimekuita hapa ili shoga yangu unipe hata ushauri at least na mimi nikae hata sawa. Maana navurugwa kabisa, yani sielewi.
Pole sana shoga yangu, wanaume hawa ndivyo walivyo. Mara unaweza kutoka kwa mwanaume huyu ukaenda kwa mwingine ukakuta afadhali ya huyu kuliko yule. Kama unaona anazidi sana kuwa na nilio kuwa hivyo, yani si kubeti kufanyeje, jaribu kwanza kushirikisha wazazi ili ujue atakusaidiaje.
Basi sawa, inabidi tu nivumilie. Nitalifikisha ile swala pia kwa wazazi, maana nishachoka.
Mapenzi yanatatiza, yeah. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi.
Unaogopa hata kunisalimia. Unajua mwenyewe kilichonileta. Haya, sitaki leo kusikiza hizo ngonjera zako. Ninachotaka ni pesa yangu. Au kama vipi nikatoe vitu vyenu nje nifunge na chumba changu.
Karibu kwanza ukae mama.
Mimi sijaja hapa kukaa. Ina maana maneno yangu ya mwanzo yamepotea bure? Hivi mbona unapenda kunimaliza nguvu? Nimekwambia nimefuata pesa yangu.
Najua kama umefuata pesa yako. Ni miezi mitatu sasa sijakupatia. Lakini naomba univumilie japo wiki mbili tu nitakupatia pesa yako. Maana kiasi ya pesa chote nilichohifadhi, Odemba amechukua chote ameenda kuchezea kamari.
Kamari? Ina maana kamari ni bora zaidi kuliko kulipia sehemu mnaojistiri. Sikia binti, wakati najenga ile nyumba hakunichangia hata punje moja ya mchanga wala maji hata lita moja. Sawa? Sitaki masiala na pesa yangu. Halafu kama mnaona hiyo kamari ni bora zaidi, hivi kwa nini msiende mkaishi huko kwenye kamari zenu?
Mamangu, hata mimi sifurahishwi na hii hali. Hali ya kutiana aibu barabarani. Na mimi sikumpatia Odemba pesa. Alichukua wakati nikiwa sipo nyumbani.
Kwanza hilo jina la mama unikome. Mimi sijazaa wacheza nini hizo, sijui kamari, sijui vitu gani. Unanielewa sijui? Nilichokifuata hapa ni pesa yangu.
Samahani mama yangu. Na kuahidi nitakupatia pesa yako ndani ya mwezi huu.
Nakupa wiki hizo mbili. Nikirudi hapa sitaki na maelezo. Ninachotaka ni pesa yangu. Nadhani umenielewa.
Mapenzi yanamtatiza, mapenzi yanamtatiza, mapenzi yanamtatiza. Hey. Mapenzi, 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 Tatiza. Mapenzi yanatatiza. Hey. Mapenzi yanatatiza, yeah. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza, yeah. Mapenzi yanatatiza, yeah. Yeah. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza. Mapenzi yanatatiza. Hey.
Mwanangu mtaani kwetu pale kuna noma ametokea. Si unajua? Kuna jamaa alizingua kazini kwao pale. Afu akaongopa kwamba na mtaani kwangu.
Ah, mwanangu huo msala. Lisa vipi? Mbona kuja kunifuata mpaka huko eh?
Kwa hiyo ndio ulichoniahidi.
Issue nini kwani? Mbona mnadhalilishana hapa kama watoto? Issue nini?
Muulize huyu mwenzio anajua alichokifanya. Naomba hela yangu.
Lisa basi. Sawa, nenda nyumbani basi Lisa nitakuletea.
Nyumbani? Nyumbani which? Where? Nyumbani huu? Yaani hapa sikuelewi mpaka unipe pesa yangu. La sivyo.
Shem, kwani issue nini? Mbona mnadhalilishana hapa baba, mnakuwa kama watoto wadogo? Tatizo nini kwani?
Lisa. Lisa unaniaibisha, nenda basi nyumbani Lisa tutaongea. Sasa Lisa ndo nini hivi?
Wewe. Yaani leo hapa siondoki mpaka unipe hela yangu. Ushanisikia?
Lisa unanidhalilisha.
Shem. Tatizo nini kwani?
Mwambie Shem, huyu mimi nafanya biashara zangu, nahangaika huko barabarani. Nikiweka pesa yeye anakuja anachukua hela, anaenda kuchezea kamari. Sasa mimi leo hapa siondoki mpaka unipe hela yangu.
Lisa unanitia aibu.
Kwani alichukua bei gani?
Kachukua 10,000.
Sasa Shem, kwa hiyo nyinyi mnagombana hapa mnajaza watu kwa sababu ya shilingi 10,000?
Yaani huyu ni bora adhalilike ili pesa yangu niipate.
Lisa unanitia aibu Lisa.
Shika hii hapa.
Na una bahati. La sivyo ningekuvua mpaka boxer.
Sawa bwana, umeshinda wewe bwana.
Kwanza nikupe pole kwa hili lilotokea. Lakini pia haupaswi kumlaumu yeye kwa sababu wewe ndio chanzo ya kila kitu. Ulichomfanyia, hata ingekuwa malaika gani asingeweza kuvumilia.
Ni kweli. Unajua ukinitazama hata kwa nje pia unaweza ukanihisi kama ni mtu mmoja mwenye furaha sana. Lakini kiuhalisia haiko hivyo. Yaani kiukweli napitia msongo mkubwa sana wa mawazo. Na inafika hatua nachanganyikiwa, sijui hata cha kufanya.
Cha kufanya kipo, kwa sababu muungwana akikosea huwa anaomba radhi. Kwa hiyo inabidi umtafute au hata ndugu zake wa karibu, hata mashoga zake, ili uombe radhi.
Nacheka haimaanishi na kudharau. Lakini usichokijua ni kwamba nimeshaomba radhi zaidi ya mara 10. Na alishanisamehe pia zaidi ya mara 10. Kwa hiyo sidhani kama saizi itakuwa rahisi kwa yeye kunisamehe. Kwa sababu Mpaka inafika hatua mtu anaamua kuondoka, ni dhahiri kuwa amechoshwa na mambo yangu. Nadhani mimi ndo napaswa kujilaumu kwenye hili.
Sikia nikwambie kitu. Waswahili wanasema kukata tamaa ni dhambi. Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, lakini pia ni mpole, namuelewa. Kwa hiyo hupaswi kukata tamaa kwenye hili, ungeendelea kupambana ili ushinde.
Sasa naanza kukuelewa. Nafikiri hamna sababu ya kusubiri. Wacha nifanye hivi.
Cha kuzingatia, kuomba samahani peke yake haitoshi. Kabla ya kuomba samahani, inabidi uanze kubadilika, ubadilishe tabia yako, kwa sababu ukiomba samahani akakusamehe ukaendelea kuwa na tabia hiyo hiyo, ina maana sasa hujafanya kitu. Sijui umenielewa?